Welcome back to my YouTube channel. This is Lawrence. Remember, mnajijua kama Bro wa Riaga, lakini wakati huu niko na bro wangu mwingine hapa, The Raf.
Yeah.
Hebu msikize neno kutoka kwake.
Thank you so much fans. Najua fans wa Lawi hapa Lawrence ndio mafans wangu tunawapenda sana. So here niko na mimi ni kama guest wa Lawi Bro Riaga. So leo we have something to, okay, maybe he has something to ask me, but nitacooperate na wewe na guys, kindly msijaribu kuwatch hii video kama mja subscribe. Kindly. Tuko road to 10,000 subscribers, ndio?
Yeah.
Yeah, tufikeni hiyo 10,000 subscribers. Ndugu yetu hapa anafanya kazi nzuri na ni poa tumu appreciate, na by appreciating ni tu hapo kusubscribe tu. Thank you so much guys.
Okay, The Raf.
Yeah.
Shida ninayo hapa na shida yenye niko nayo haifai kuniuma sana nikiwa na yeah.
Sisi ndugu zako, so shida yenye uko nayo sisi pia hiyo ndio shida yenye pia sisi tunafaa.
Mm.
Shida yako shida yangu, shida yangu shida yako.
Mm.
So ukiwa na shida unakuja kwangu unanieleza, tunajua vile tunatatua, ndio. Sasa hebu tuambie hiyo shida yenye uko nayo sasa.
Yeah. Shida kuu yenye nilikuwa nayo ni tu ya ile familia yetu bro,
Yeah, hiyo familia kuna shida. Najua kuna shida.
kuna shida yani the graph ina float tu hivi, ina float tu hivi, like sasa hivi iko tu hivi, cause ukiangalia life situation yangu haiko mahali pazuri bro, like nikianza kunarrate venye nimeishi hautaelewa, maybe uta complain venye nimevaa ama nini.
I know.
Najivaa tu ili at least watu wasiseme mambo mingi kwangu.
Yeah.
Tena sahii unaona venye nyumba yetu yani kitu kingine tena imeingia, like tushakuwa tukiongea sisi kama familia, lakini bado hatujafikia hapo. At least you as our friend, wajue wewe ndo kama rafiki yetu ya kinyumba, unaona, tunataka suluhisho kuu. At least sahii naona the other day ulijaribu kuleta mapasta, ulijaribu kuleta pasta, lakini bado shida inatokea tokea tu na bado inaongezeka, na hivyo ndivyo maana nilikuita at least tupate suluhisho bro.
Yeah. Sasa ni mimi niko na pastor mwenye rafiki yangu mzuri sana ambaye ulimuona, Pastor Peter. So that pastor, hata si hata unajua hata by then Riaga alikuwa na ile shida, hakuwa na fahamu mzuri, si ndio? Hakuwa kana kama chizi fulani hadi nakana Doreen. So by then hata si Riaga ama Doreen alinipigia mimi, nilipigiwa na fans.
Mm.
By then maana tunashukuru sana mafans, hao ni kama our family, our in-laws, online in-laws.
Family.
So wengi walikuja inbox yangu wananiambia, "Brother, naomba nisaidie Riaga na familia yake."
Mm.
Manake waliona vile wewe pastor alisaidia, kuna familia fulani ilikuwa imeharibika.
Mm.
So nikachukua pastor nikaenda naye kwa Riaga. Akajaribu kuombea Riaga, but Riaga hizo vitu zilikuwa strong kwake. So alimwombea but tukaacha Riaga tukaendea kwa mama Riaga. Mama Riaga aliombewa akawa ako fine.
Mm.
Sawa.
Mm.
So alipokuwa sawa, pastor si alienda hivyo. Kidogo ikakaa kidogo ndo nikaona kuna pastor mwingine pia alikuja Riaga akaomba, na unajua hizi mapepo hazihitaji pastor mmoja, unaelewa? Hizi vitu ziko strong na imani yake.
Eh, kila pastor kuna imani yake.
Sasa Riaga nikaona hata nikashukuru Mungu, Riaga naona fahamu zake zinarudi.
Mm.
Nikasema tu at least our brother anarudi sawa, but tena I don't understand tena shida ikatokea tena, bibi yake ndio huyo, hizo vitu zimeguzia bibi yake kidogo kidogo, naona vitu zingine zinapia kwa nyumba yake zikimthreaten hiyo manzi mwenye anaitwa Doreen, anaitwa Diana. So I don't sijajua vizuri tunaweza kusaidia Riaga aje, but mimi kitu mimi niko na imani nayo ni pastor. Maanake leo pia nilitoa pastor tena kwa Riaga kwa mara nyingine ya pili iweze kusaidia ile familia. Unaona? Na wewe kama rafiki yangu ndio najua vile una feel, maanake yule ni brother yako. Ndio.
Like seriously.
Kama mimi na feel hivi na yeye si brother yangu, yeye ni tu rafiki yangu na feel hivi. Sasa sijui wewe unaweza feel aje.
Sasa inakukula ndani polepole.
Inanikula sana juu like ukiangalia vizuri, the so-called Diana ashafanya mambo makuu kwetu tangu aingie kwa hiyo familia.
Kwa hiyo familia yao.
Sijui hata njia gani alifuata ili tu aingie tu kwa hiyo familia, lakini inaniwasa sana juu wakati huu, I don't know if you heard that, huyo msichana alienda akashika hadi alienda akashika tu madhe.
Hiyo kitu nilisikia, by the way, nilisikia madhe alikuwa tu sawa. Nasikia sijui akishika sijui earring yake, then akushike, unamfuata hivyo.
That was the case because mimi naye nilikataa, because the moment alikuwa anakuja karibu karibu na mimi, nilikuwa naweka mkono hivi ili tu asifike kwangu.
Wewe pia alikuwa anakufuata.
Yani the moment si nilienda kwa Riaga, tulienda na Riaga kwa nyumba ili tuone ni nini inafanyika hapo na tuone kama kuna like there's a day issue ya za maji, holy water zilikuja hapo.
Ulienda kwa Riaga.
Sasa tulienda tushughulikie mambo kama for example hiyo holy water imefanya kazi. Tukaenda na mama kwenda hapo tukapata kama huyu wako ndani. So I was seriously amazed. For sure huyu mwenye alikemewa bado ako tu hapa ndani, the same same Diana, the same same Diana hajatoka kwa hiyo nyumba hadi wakati huu.
Huyu Diana sasa huyo hajatoka kwa hiyo nyumba by then.
Bro wangu anazunguka zunguka hivi, analala tu kama yani, bro, maisha yenye tunapitia ni Mungu tu ndo anajua.
Poleni sana. Najua mnapitia a lot. Lakini sasa mimi unajua sisi kama marafiki plus wewe kama ndugu yake. Hata maybe kuna marafiki wengine hapo nje tutahusisha kwa hii jambo. Angalau hii issue ya kina Diana, Diana hayuko peke yake, si ndio? Ako na wafuasi wake ama wasaidizi wake.
Ako nayo.
Maanake na huyu jamaa mwenye anakuja akiapia anavaa nguo za black Man in black.
The man in black.
So hiyo jambo mimi pia naogopa hilo jambo limehappen pia kwangu. Unaona? Juu hao watu wanaona mtu mwenye wanatafuta tu mtu mwenye anajaribu kusaidia ile familia, wanajaribu kuangamiza huyo mtu ndio asifike kwa familia ya Riaga. Hawataki. Sasa ndio kitu yenye mimi naona tu kitu yenye sijui wewe unaonaje, tunaweza saidiana aje hapa tu. Mimi niko tuko wawili but I have another friend. Tukiungana pamoja tunaweza fanyaje mpaka tuweze kuconquer
Bro, huyu rafiki yako ni nani?
hii power?
At least imani yangu inaweza kurudi rudi.
Rafiki yangu, kuna rafiki fulani fulani akona yeye pia akona ile imani ya si hao marafiki wenye mimi najua si socialize na marafiki wenye hawatrust Mungu vile. Unaona? Mimi niko na rafiki mwenye anaweza kuja na pasta wa place anashiriki. Unacheki? Place anashiriki akikuja na yule pasta ama nao wa ndoagaje au wenye wako hapo kwa church, wenye wako na cheo pale kwa church, tukuje tuweke maombi kwa ile nyumba ya Riaga. I think pasta kama watatu, wewe kuja na wako, mimi kuja na wangu, yule kuja na wake. I think tunaweza maliza hizo mapepo. Sasa I think niko sure, manake pastor wangu tu mmoja alikuja tu na tayari hiyo kitu hiyo the man in black anakuja kuniibia mtoto wangu.
Holy.
Kumaanisha there is power kwa huyo mtu mmoja, kuna power kidogo inajaribu kuwatoa, kuwamaliza nguvu. So tukileta pastor wengine wawili na cause naona sana watu wengi wanasema tulete pastor at least more than two, tutaweza saidia hiyo familia. So I don't know on your side unaona aje, manake pastor mmoja tu sidhani kama ataweza. Manake tutakuwa na wanafaa kuja tu once.
Tushajaribu na au mapastors moja moja, lakini imekataa.
Eh, sasa ndio nataka wakuje once.
Because the other day I just remember kama nilienda na Biblia, tuliingia na Biblia. The moment tuliingia tu hapo, nikarush nikachukua Biblia nikapeana mama, ili tu ile imani yake akaongeza na ile Biblia. But the Bible we do say that Bible contains ni word from God, all those words from God, si ndio?
Yeah.
So the moment akona hiyo Biblia, hata akijaribu kukemea shetani nguvu yake itaisha, si ndio?
Yeah.
Yeah, kitu kama hiyo. But bro, bado suluhisho ndo hiyo ya pastors. Yeah.
Hiyo ndo mimi, okay, on your side sijui unaplanaje, but on my side naona tu hawa mapasta, juu pasta mmoja hawezani. Diana ako na nguvu na ako na watu wengine pia wenye wanampea nguvu, na nasikia sijui kuna Queen Mother, sijui kuna nini.
Hao wote wako.
So you see, tunataka pastors wenye wataweka nguvu pamoja, tuombe tukiwa pamoja kwa ile nyumba ya Riaga. Niko sure hizo vitu zitapotea ziende kwingine. Sasa unasema sijui una mpango gani, maana ndio tuweze kuplania vitu kama hizo.
Bro, Mimi nilikutafuta ili tu tupate tu suluhisho.
Riaga is my friend.
Na suluhisho ndo hiyo sasa. 'Cause I don't think kama singekuwa nataka vitu kama hizo ningeenda kwa mwingine. Imeniforce nikuje kwako. Si ati imeniforce. It was so advisable tu nikuje kwako. 'Cause the other time niliona wewe ndio uliappear na pastor ambaye at least alijaribu kutusaidia and still those powers was so it was strong.
Strong, yeah.
Yeah.
So even if huyo rafiki yangu hata sitaweza mpata huyu pastor, tuko close na yeye. Obvious pastor hawezi kosa marafiki zake na pastor wenzake, unaona. Yeye mwenyewe pia anaweza kama hapo na pastor powerful kama yeye. Na tukiingia kwa ile mlango, niko sure kila kitu itakuwa sawa. Manake mimi pia sioni seti, mimi pia nawahitaji waweze kuniombea pale kwangu, manake that man in black alikuja kanyaga ndani pale. And vile amekanyaga pale, mimi hata sijui what will happen next. Manake vitu zenye aliniambia Riaga wewe Diana, la sivyo utaona kibaya. Niache kupeleka pastors kwa Riaga, unaona? Kama anataka kuona mtoto wangu. Na mtoto wangu ni na bado mimi siogopi shetani, manake naamini Mungu yupo.
Lakini bado tutaleta tu mapastors.
Tutapeleka pastors mpaka washinde. Lazima nguvu zao zishinde. So hiyo ndio kitu yenye naweza kukuambia kwa sasa. That's the only solution. But the more tunaslack, the more wale watu na oh, mashetani wanakuwa na power over kina Riaga.
Like for example bro, 'cause Diana alisema mara o Riaga akijaribu kumwacha ati anaendea Doreen atabaki kuwa atakuwa kama yani atakaa kama chokora, unaona. Sasa tuseme bro wangu amekaa chokora, mimi mwingine huku ni kama chokora, lakini sasa hii familia itakuwaje sasa?
Ama there is someone somewhere anajaribu kudestroy this your family.
Bro, I don't know, 'cause ikitokea huku inakuja huku, ikitokea huku inakuja huku.
Ama
The last time ilikuwa kwangu,
Ilikuwa kwako.
Ilikuwa kwangu, shida ilikuwa kwangu. This time now unaona bro venye anapitia mambo ambayo anapitia, ikitoka kwa Doreen imeenda kwa Riaga, ikitoka kwa Doreen imeenda kwa Riaga, yaani mambo inaenda enda hivyo. Nao marafiki
You have a strong faith. Ni kama ukiona inatoka kwa Doreen inaenda kwa Riaga, inatoka kwa Doreen juu ni kama inafaa kurotate within your family, eh? Na familia ya Riaga. Sasa ni kama wewe uko na strong faith, ndio maanake tunajaribu kuja kwako, tunagonga wall, tunaenda tunarudi kwa Riaga na Doreen. Na mimi ningependa wewe pia, wewe unakaa mwenye anajua Mungu, si ndio? Fanya bidii na hii kitu isichelewe, si ndio? Ongea na Riaga, is your brother, si ndio? Na anaweza kukusikiza pia. Mwambie tu atulie, asiogope chochote, maanake Riaga anaogopa. The more anaogopa, the more wale mashetani wanapata nguvu. Mwambie tutulie, mimi mwenyewe na wewe pia tutashirikiana pamoja. Tunataka hiyo cooperation. Kuje hapo kwa hiyo nyumba, hata kama ni fasting bro, hata kama ni fasting, hata kama ni fasting one week, we will fast.
'Cause mi naona hao watu wa Diana wote ni shetani. Ukiangalia mali tulikuwa tumekaa tukipatana akina Kayo na huyo sijui Max sijui nani, unaona venye Mark anaongea,
Yeah.
yule ni jamaa mwenye ako na mashetani zake, 'cause ameshakuwa shit na hao
Huyo hata eleweki. Ah, huyo hata ule sidhani kama ni akili yake iko sawa, yani sijui nimeweka category gani, but Yeye pia ni kama anatumika vile anaongea, but yeye kutoka kitambo alikuwa anaongea hivyo. But for now mimi siwezi kajudge, siwezi kasema sijui oh, kuna vile hapo mimi juu hivyo ndio alikuwa anaongea toka kitambo, hata vile nilikuwa nimeanza kumuona pale kwa ile vile alipatikana na Diana, hivyo ndio alikuwa anaongea before hizi vitu zote zi happen. But hatuwezi mjudge.
So ni kama mlevi.
Kama mlevi, yeah, something like that. Yaani kama mwenye unaona ukiwa addicted na pombe, hata kama uko sawa unakaa tu mlevi. Sasa hivyo ndio yeye sasa.
Yeah.
So mimi naona tu ako tu hivyo. Unaona? But for now mimi naomba tu tusaidie Riaga na familia yake. Tujue hao watu vile tutatoa kwa ile nyumba. Diana amekwamilia ile nyumba.
Bro, hiyo ndo nataka. Ndo nataka. Nataka tu ile nifuate tu njia ya kutoa Diana kwa hiyo nyumba. 'Cause sasa hivi unajua tu venye huyo msichana amesign kila kitu kwa hiyo nyumba.
Basi Riaga aliniambia huyo msichana amesign everything.
Okay, bro, ulikuwa unaongea. Yeah.
Sasa mimi kitu yenye naweza nikakusaidia tu ni wewe tupange siku yenye uko free na mimi niongee na ule pasta wangu kama anaweza pata pasta mwingine, unaona, so that waniambie siku yenye wanaona iko sawa wakam. Na wewe kama unaweza pata pasta mwingine kama na wewe, even if it will be fasting, the first tukiomba kwa ile nyumba, hata kama hiyo siku tutaomba kwa hiyo nyumba the whole day, the whole night, no problem, as long as tumeshinda zile mashetani nguvu.
I'll try my best. Lakini kuna kitu pia inanikujia hapa, Raf. Unaona, inasemekana imani yako ndo at times inaweza kukusaidia ikutoe kwa ngori kama hizi. Unaona, what if tukikaa tu pamoja na tukiwa tukifast tu, hata tulete tu pasta mmoja, hatutashinda hii vita.
Fasting, unajua si okay, fasting ni poa. Sisi tukifast because we are not the only ones tuna fast. Unajua kuna wengine hapo nje wana fast juu ya familia ya Baruni.
Yeah.
Tunaweza bado. Bora tu imani yetu itatusaidia. Unacheki? So imani yako ndio ukiwa strong utaweza kushinda. Sijakataa hata pastor mmoja anaweza ndio, lakini ina depend sana imani ya watu wengine wenye wana fast. Yeah. But in case tukose, we will do that. But mimi niko sure hatutakosa. Hata kama ni wawili, bora tu tuko pamoja na wao. Tuweke nguvu pamoja.
Mm.
But kama kabla tupate, still we can do that. We can fast still. Si lazima tungoje mpaka wakam. We can still do that on our own. Riaga pia na kule aombe. Niko sure hata kabla hao mapasta wengine wakam, hizi vitu zitakuwa zimeishiwa nguvu.
Bro yangu ni kama imani yake imeisha kabisa, imeisha kabisa.
Kabisa, yeah, hiyo nacho umesema ni kweli, manake hata mimi aliniambia jana vile nilileta nini leo vile nilileta pastor,
Mm.
alisema kwamba anaogopa. Unaona? Anaogopa hata kupeleka pastor mwenyewe kwa hiyo nyumba.
Mm.
Unaona? Leo asubuhi vile nilikuwa na pastor kaenda hata kwa hiyo nyumba yake pia alisema hatakaa.
Na hivyo ndivyo wanasemanga, hivyo ndivyo wanasemanga, na hata mimi sioni haja akae hapo.
Hatakaa kwa hiyo nyumba.
Because let us say for example amemalizishwa sahii, utabaki na nani?
Okay, hafai kukaa hapo juu ako peke yake saizi.
'Cause like for example hizi ngori ambayo napitia ni huyo bro wangu ndo huwa hunisaidia. Like for example mseme sasa hivi amepass.